Wimbo kuhusu mapenzi, nilikuwa najisikia vizuri. Upendo wangu kwako we ni baraka, maneno yangu kwako we ni mapenzi. Nakupenda kila siku, mpenzi, mpenzi, nakupenda mpenzi, mpenzi, nakupenda. Yeah, 1, 2. Kila siku nakupenda wewe, kila siku nakupenda wewe, kila siku nakupenda wewe, kila siku nakupenda wewe, zaidi na zaidi, shauku yangu inakuwa zaidi na zaidi, wakati nakuangalia zaidi na zaidi, shauku yangu inakuwa zaidi na zaidi, wakati nakuangalia. Say yo, oh, yes.
Naitwa Chobi, natumia Chobi Dar es Salaam. Nipo kwenye entertainment kwa muda mrefu sana, na kitu kikubwa ambacho kimetukutanisha hapa na waandishi wa habari, tuna jambo letu kubwa ambalo linahusiana na burudani, hasa imebase kwenye mziki. Sasa hivi mziki ambao labda unajulikana ni Bongo Flava, utasema hip hop, utasema R&B, lakini sasa hivi kuna aina nyingi tofauti. Yani msanii tu ukipinduka mwenyewe na ukajua jinsi gani unaofanya, unakuwa unajiita mwenyewe unavyoweza, au sio? Kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni msanii wetu ambaye ni kutoka, anatokea Zanzibar, au sio? Ni msanii mkali, msanii ambaye ana future, au sio? Unaona kabisa kwamba kipaji chake ni kipaji ambacho kinahitaji support. Kwa kama wadau, au sio, waandishi wa habari, watu ambao wapo karibu sana na sanaa, ndio watu ambao tunataka vipaji kama hivi. Kwa hiyo ni msanii wetu ambaye leo tunamleta kwenu. Ni msanii mzuri, ana kipaji, ana ndoto, ana future, ana focus. Ndio maana unaona kabisa kwamba tumeona kabisa tuitishe press ili kwa pamoja tuungane kwa pamoja kutetea au kuisogeza mbele sanaa yetu ya Tanzania. Kwa sababu ukiangalia Nigeria, ukiangalia South, ukiangalia nchi tofauti Afrika, wanasapotiana wao kwa wao. Na sio tu wasanii wakubwa, mpaka wadogo. Mtu anaanzia chini au mtu ana aso, lakini akitoka inabidi wote wanashikana mkono, kwa sababu lengo kubwa ni kupeperusha bendera. Huyu ni msanii wetu anaitwa Kiki Daddy, anatokea Zanzibar. Zanzibar ni Tanzania. Ni hapo tu labda unavuka maji, lakini ni Tanzania. Na ni msanii ambaye yupo kwenye lebo, ana lebo kubwa sana ambayo iko Afrika nzima unaweza kusema, lakini inaanzia hapa Tanzania, alafu imebezi sana UK na Ufaransa. Inaitwa Wide Record Label, au sio? Hii ni lebo kubwa na huwa haimchukui msanii tu, inaangalia msanii ambaye ana kipaji. Naona kabisa kwamba okay, tukitia hela yetu hapa, hela inarudi na pia sanaa yake ya msanii inakuwa kubwa zaidi duniani. Lakini pia yeye kama yeye pia ana bendi yake ambayo inaitwa Bakabo Band, ambayo inahusiana na music tu. Kwa pia harakati zake anapiga kama msanii peke yake, lakini pia ana bendi. Ambaye msanii wetu mwenyewe ndio huyo hapa tunamuona.
Yes.
Na ana nyimbo yake ambayo ameachia video. Kwa hiyo hiki kikubwa sana ni kupromote video iende. Maneno ninayozungumza hapa, baada ya muda miaka miwili, mmoja na nusu, mtakuja kuniita tena kuniambia kwamba ile unazungumza ni ya kweli. Kwa cha kwanza tunaanza na press, alafu cha pili kinachofuata itakuwa ni media tour. Kwa hiyo nisongee mengi sana, ni mruhusu msanii wangu aweze kuzungumza. Msanii wetu wa Tanzania, kipaji chetu cha Tanzania, uweze kusikiza na Support pia.
Kwanza jamani ni washukuru wote kwa kufika hapa, yani kwa kutuitikia wito wetu, tunawashukuru sana sana sana. Najua kuna vitu vingi sana, changamoto nyingi sana zimetokea, lakini nashukuru sana, na siku zote sisi ni watu wa shukrani, kwa sababu tumekuwa tukikutana na watu wanatusupport katikati wakati tunafanya harakati zetu. Kwa hiyo asanteni sana, asanteni vyombo vya habari vyote mliokubali wito wetu, tunawashukuru sana na tunajua mchango wenu kwetu ni mkubwa sana jamani. Mbele yenu mimi naitwa Akiki Dadi. Ni msanii wa kizazi kipya, ni msanii ambayo nina malengo mengi na malengo makubwa katika sanaa yangu, na nashukuru Mwenyezi Mungu nimeanza taratibu kuyafanikisha. Na mimi sijaja peke yangu, nimekuja pia na mwenzangu ambaye tupo wote katika band inaitwa Bakabo Band.
Kabo.
Naomba naye labda tu ajitambulishe kabla tujafika mbali.
Yes, mimi kwa majina naitwa Marvin Atilio. Ni moja kati ya watu wanaokamilisha Bakabo Band. So we're very excited to be here in front of you guys.
Yes. Kama alivyosema brother Chobi hapo ni kwamba sisi tuna base bara na visiwani. Kwa hiyo tunafanya kazi zetu Zanzibar, pia tunafanya kazi zetu hapa hapa mainland wanapaita, au sio? Bara. Kwa hiyo tumeanza safari hii kama miaka kama miwili let's say, tumeanza kurelease serious kama Bakabo, lakini leo hii tumefikia hatua tumeona kwamba ni bora tuweze kushare na ndugu zetu waandishi wa habari ili tuweze pia kuji like, yani kuonekana pia na nyie na sisi kujifahamisha, yani sisi tuweze kukutana kweli kufanya kitu. Kwa hiyo sijui nisemaje kwa sababu nina furaha sana, yani kwanza nina furaha sana kupata nafasi hii kwenu. Lakini lengo lingine lilotuleta hapo kubwa ni kuutambulisha ujio wa Akiki Dadi ambao ni mimi. Na Akiki Dadi kama Akiki Dadi amekuja na nyimbo mbili. Nishaachia nyimbo moja mwezi uliopita inaitwa Na Kuangalia, kama utakuwa umefuatilia katika social media na kila kitu. Lakini vile vile nimeachia nyimbo nyingine mpya ambayo tutaenda kuiongelea, ambayo nimeachia tu jana jioni saa 10, na hilo pia ndo ajenda yetu nyingine kubwa. Naona kama naongea sana hivi.
Yeah, so
Ongea tu.
Yeah, kwa sababu gani?
yeah, ongea.
Sijui nisemeje ndugu yangu, lakini kwa kuna ujio wa Akiki Dadi, kuna ujio wa band, Bakabo Band, na vile vile kuna ujio wa lebo ambayo inatupush kwa sasa hivi inaitwa Wide Label kama alivyosema brother, ambayo imebase UK. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ya kuja kuwaonesha, tuna mambo mengi sana ya kuja kuwafikishieni, tuna vitu vingi sana. Na mbali tuna Bakabo kama band, kama nilivyokuambia tunaenda solo, na ndugu yangu pia angeweza pia naye kuongea kidogo, naye pia ana kazi zake solo. Kwa hiyo tunaja
Kwa kizazi kipya kipya.
kizazi kipya kwa sasa hivi. Kizazi kipya kwa sasa hivi kuna watu wanafanya vizuri. Kuna mtu anaitwa nani? Mwanangu, mshikaji wangu platform anafanya vizuri naona. Na wengine wote wakali wakina let's say akina Mario labda wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri wakina bro, unajua sina sana karibu na watu wengi, lakini najua kama wanafanya vizuri, najua kama kuna new generation inafanya vizuri, na mimi nafurahi kwa sababu naona game la kuwa brother, game la kuwa, watu wanaongezeka, changamoto inakuwa kubwa, ni kitu kizuri naona, kitu kizuri sana.
Support ya mziki Zanzibar ikoje?
Support ya mziki Zanzibar bwana. Support ya mziki ipo, lakini nafikiri yani sio kubwa kama labda vitu vingine naweza kusema, kwa sababu pia kuna dini ambao watu wanaiheshimu na kama unavyojua. Kwa hiyo kule nafikiri mziki sio kwa kiasi hicho sana, lakini kuna matamasha kama hivyo, kuna burudani. Umeona? Kuna burudani, kuna burudani. Yes.
Bana, kuna lolote?
Bwana Chobi, tumemaliza ama?
Yeah. Meneja?
So labda tufunge tu kwa ngoma inapatikana kwenye platform gani, YouTube inaitwaje, Instagram zenu?
Okay. Alright, kwa hiyo ngoma yetu mpya bwana Inaitwa Shinda, imefanywa na Bakabo. Hiyo ngoma inapatikana katika platform karibia zote, kuanzia Spotify, kuanzia Audiomack, iTunes, yani inaweza nikazitaja zote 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 zote, yani kokote utakapoingia utakutana na hii kazi, na tunaomba mtu support sana jamani, tunaomba sana sana mtu support kwa sababu tunahitaji sana support yenu. Tunafanya kazi nyingi sana, tunafanya kazi kubwa sana, na bila nyie sisi sijui tunakuwa nini. Unajua kunakuwa tena hakuna maana. Kwa hiyo tunaomba sana mtu support. Tuna ujio wa kundi kama nilivyokuambia, kuna ujio wa Akiki Dadi kama Akiki Dadi. Kuna vitu vingi sana kuna ujio pia wa production, yani kama sijui niitaje, lakini ni kikundi ambacho kinafanya production na sisi tunataka kusukuma production yetu ya videos mbali kidogo zaidi.